Katibu, ila kwa sababu ana Roho Mtakatifu amekuwa akikazia sana maombi. Amen. Kwa sababu kuna mahali ambapo Mungu anataka alifikishe kanisa. Yaani imetosha namna ambavyo watu wa Mungu wamelia. Amen. Kitabu cha Yoeli 3:18 anasema, tena itakuwa siku ile kwamba milima itadondosa divai tamu na vilima vitatiririka maziwa na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele na chemchemi itatokea. Sema chemchemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde lote la Shitimu. Kuna watu hawajazungumza, si ndio? Unajua ndani ya kanisa kuna watu ambao wapo kama zali la mentali, yaani yupo kama zali la mentali, sawa? Lakini kuna watu ambao wapo attention, yaani wako kwa lolote litakalotokea, wako makini kama mlinzi anavyoingojea asubuhi. Na kuna watu ambao wapo kwa bahati mbaya, yaani alikuwa na hatihati lakini yupo. Kuna watu ambao walikuwa na nia thabiti kwa kungojea Bwana. Amen.
Amen.
Samahani, Bwana Yesu apewe sifa. Nimeacha ile mic kwa sababu maalum. Hii mic hii inanifanyaga niwe mwalimu wakati mimi sio mwalimu, mimi ni mwinjilisti. Kwa hiyo hata kwenye mikutano mingi siitumia. Kwa hiyo nikihisi kama kuna mlipuko wa kuhubiri siivai, maana naweza ikarushwa ikaenda, haina kishikio. Sasa turudie hii aya, inasema hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema sema tena itatokea chemichemi, chemichemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde lote la Shitimu. Haleluya. Lakini hii chemchemi haitokei mahali popote, inatokea katika nyumba ya Bwana, na itakapotoka katika nyumba ya Bwana itasambaa, itaenda, itanywesha mabonde mengine, itanywesha makanya yote, itanywesha Same yote, itanywesha Kilimanjaro yote. Maana yake ni kwamba ni chemchemi ambayo imetokea Kalvari. Kuna watu wanashangaa, endelea kunishangaa, napita hapo hapo ulipo kama upepo. Sema amina. Hii chemchemi itakapotoka katika madhabahu ya Bwana itaenda itabadilisha jina lako, itaenda itabadilisha jina lako. Hutaitwa aliyeachwa, hutaitwa aliyekataliwa, hutaitwa aliyedharauliwa, utaitwa mheshimiwa. Maana ndani ya hii chemchemi italeta vile ambavyo ni ukidhi wa maisha yako. Moja ya mtu mmoja aliyeota akasema, niliona message iko kwenye simu, maji meupe yanatoka kanisani na watu wakawa wanayaogelea kwa furaha, meupe hayana shida. Haleluya! Zile ni baraka, zile ni baraka. Mimi nikaona kisima kimejaa maji mpaka yanamwagika. Kisima.
Mungu ni baraka hizo, baraka hizo, baraka hizo. Yesu anasema aniaminie mimi, mito ya maji yaliyo hai itabubujika ndani yake. Maji ni uzima, maji ni baraka, maji ni ukiri, maji ni kila kitu katika maisha yako. Haleluya. Mgonjwa anapokosa maji katika mwili lazima atundikiwe dripu la maji. Madaktari waseme hana maji. Kwa hiyo hata kama alikuwa kuna dawa nyingine apewe, ataanza na dripu la maji. Sikia, Bible inasema Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Yanapotoka ndani ya mto, magonjwa lazima yakimbie, umasikini lazima ukimbie, madeni lazima yakimbie, kwa sababu hayo ni maji. Mtu yote ambaye yuko na maji ni tajiri. Mtu yote ambaye anamiliki maji ni tajiri, labda akose akili ya kutumia hayo maji. Haleluya. Yaani kama wewe kwako una maji 24 hours maji yanatoka, alafu unaishi maisha ya kimasikini, wewe huna akili. Lakini kama una maji, maji ni utajiri. Maji yanatoka kwenye ile madhabahu. Kuna watu wanaenda badilisha majina yao. Acha waisome namba. Yaani kuna watu wanaenda badilisha maisha yao. Sema amina. Wewe kaa tu kiaina aina. Mguu mmoja ndani, mguu mmoja nje. Utashangaa pa huko nje. Pa mwenzako aliyekuwa ndani katoka. Huu ni wakati wa kuwa makini. Ahadi za Bwana kwa wampendao, ahadi za Bwana ni timilifu, tunazingojea ahadi zake Bwana kama mlinzi angojavyo. Na kuimbia vyote hivyo na kuimbia hata mcheki. Haleluya! Kuna watu ambao majina yao yanaenda kubadilishwa. Mmoja wapo napenda nikuambie, mmoja wapo ni Mchungaji Stefano. Mungu anakwenda kumuinua zaidi, Mungu anakwenda kumbariki zaidi. Watainuka wakasema huyu mchungaji ni Freemason. Watainuka wakasema huyu mchungaji sijui amepakwa namna gani. Sikia nikwambie, Bwana amesikia kilio chako, Bwana amesikia machozi yako, Bwana amekujia, Bwana amekujia nyakati hizi. Haleluya! Usione wivu. Ninaposema mchungaji Stefano anaenda kubarikiwa, automatically wewe unaenda kubarikiwa. Maana kuna mwingine ana wivu. Achana na roho ya wivu. Watu vijana wana igizo lao la wivu unaona. Achana na wivu. Akibarikiwa mwenzako utapata tabu. Sasa wabarikiwa watu kama sisi ambao hatuna roho mbaya. Tuna mioyo ya kusaidia watu. Hatuna mikono ya birika. Tuna mioyo ya kutoa. Tulioweka nadhiri kwa Bwana kwamba lote nitakalolipata ni kwa Bwana. Tusiyahesabu maisha yako kuwa kitu cha thamani, bali kuifanya kazi ya yeye. Kazi ya yeye aliyetuleta Yesu. Haleluya! Haleluya! Watu ambao wamejikana maisha yao, watu ambao wamekana maisha yao, wasioangalia watakula nini, watavaa nini, watu ambao wako tayari kwa lolote, kwa chochote, maadamu kazi aliyeijua ikamilike. Hao Wanaojihurumia. Mungu anabariki watu waliojikaza. Maombi yangu, haya maji yasikupite. Tusimame, imeisha. Tusimame. Tusimame. Nikuombee tu upako kidogo, usikose hii semina. Haleluya. Lakini nikuombee tu upako kidogo, Mungu abadilishe maisha yako. Yatosha. Yatosha. Tutaenda kuweka mipaka, tutamwambia Mungu imetosha. Madeni imetosha. Yakae huko, mimi nikae huko. Katika jina la Yesu. Karibuni ibada, sio ibada. Maji ya uzima yabubujike moyoni, Roho Mtakatifu unitawale katika masumbufu ya moyo wangu, mizigo na shida zote naleta kwako, imba maji. Inua mikono yako juu. Naomba unisikilize sasa. Ukiweza wote kwa pamoja tupige magoti mbele za Bwana. Tumwambie Mungu, ahadi hii, baraka hizi zisinipite. Baba, wana wa Israeli walizunguka katika lile jangwa. Mwisho wake ukamwambia Musa, waambie watu wangu yatosha walivyozunguka. Nimekuwa kwenye maombi, nimeiona picha ya namna ambavyo kanisa lako unalipeleka. Ni maombi yangu mchana wa leo, kama tulivyopiga magoti wote sisi pamoja na watoto wetu, Baba, tunaomba na kuomba usinipite kwenye hizi baraka. Ule mto, yale maji ya baraka yasinipite katika jina la Yesu. Asiwepo unayemwacha, asiwepo asiwepo Bwana, asiwepo unayemtupa katikati ya maombi, katikati ya baraka hizi. Baba, tumepiga magoti, ishara kunyenyekea kwamba Bwana yatosha, Asante Yesu. Shukuru Mungu. Mwambie Mungu asante, maana hautaniacha. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, maana hautaniacha. Mwambie Mungu asante, maana hautaniacha. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu. Usinipite Mwokozi. Simama kwa miguu yako. Tafuta watu wawili watatu, wape mkono wa baraka. Peana mkono na watu wawili watatu. Mwambie Mungu akukumbuke kwenye hizi baraka hii. Yesu, Yesu, Yesu.